Praise be to God and a blessed Sunday to you. Bwana Yesu asifiwe sana. I trust ya kwamba uko sawa kabisa na Mungu ni mwaminifu. Mimi Yesu ameniokoa. Jina la Bwana litukuzwe na lipewe sifa. Na nataka nikupatie neno tu la kukutia nguvu this Sunday tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka wa Bwana 2022. Nikupatie neno la kukutia nguvu ya kwamba ni vyema kumjua Mungu. Ni vyema kumjua Mungu. Kuna nguvu katika kumjua Mungu. Ndio maana Paulo katika Timotheo wa kwanza, no, Second Timothy chapter 1 pale verse 12. Paulo anasema ya kwamba and I know very well whom I have believed. I know very well whom I have believed and I am persuaded. Ha, napenda hilo neno, lina nguvu kweli. I am persuaded that he is able to keep that which I have committed to him mpaka ile siku. Inanipatia changamoto mimi kama mama taifa, kama Mkristo, kama mtu ambaye anasema kwamba namjua Mungu. Inafanya nijiulize, mama taifa, unamjua Mungu kiwango gani? How do you know, how well do you know your God? Unajua wengi tunaweza tukasema, ninamjua Mungu. I know God, I know God. Lakini unamjua kivipi? Paulo anasema ninamjua vyema. Nimekuwa naye, nimeona vile ambavyo huwa anatenda. Nina ushuhuda. I have a testimony of what God can do. This is what he has done in my life. And so I have this guts za kusema ya kwamba I know whom I have believed. Mwanaligi, nataka nikupatie changamoto. How well do you know God? How well do you know God? Je, una uhakika ya kwamba kile ambacho umemkabidhi katika mikono yako 2022 atakitimiza? Una uhakika? Are you persuaded that what you have committed into his hands, he will keep it? Una uhakika ya kwamba ata keep maisha yako, ata keep ndoa yako, ata keep kazi yako? Are you persuaded? Na kupatia changamoto. This is serious. This is serious. How well do you know your God? Because kama unamjua Mungu kabisa, hakuna pepo atakutoa pale. Unamjua Mungu kivipi wewe binafsi? Amen.